Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu wa khairatuhu min khalqihi. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake amewajalia Waislamu kufanya ibada ya hija. Hii ni moja miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye amewajalia mahujaji katika muda kama huu kuwepo katika viwanja vya Mina. Hii vile vile ni moja miongoni mwa neema zake Allah tabarak wa taala. Vile vile tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupa siha na afya kwa muda kama huu tukiwepo katika viwanja vya Mina kwa ajili ya kukumbushana baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na dini yetu. Ndugu zangu katika imani, rehma na amani za Allah zimwendee, zimmiminikie, zimfikie kiongozi wetu, muombezi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, nabii ambaye yeye ndiyo ambaye amefanya hija kwa ukamilifu, nabii ambaye amesema miongoni mwa maneno yake ya kwamba khudhu anni manasikakum, chukueni ibada zenu za hija kutoka kwangu. Rehma na amani za Allah zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi pamoja na mashehe zetu na wazazi wetu na wake zetu na watoto zetu na Waislamu wote kwa ujumla kuwa miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali ya kuwa tunasema kalimati tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu mahujaji, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu mahujaji, tupo katika sehemu ya Mina. Mnaona kuna baadhi ya watu wamepita bado wangali wamevaa mashuka meupe, wamevaa mavazi ambayo yanaitwa ni ihram. Haya mavazi, ndugu zangu katika imani, wale ambao mnawaona bado hawajayavua ni kwamba hawajakamilisha baadhi ya mambo miongoni mwa ibada ambazo zinahusiana na hija, ndugu zangu katika imani. Kwa sababu katika ibada za hija, wakati watu wanaanza kufanya ibada za hija, inatakiwa wanamume wote wanakuwa wamevaa mavazi ya ihram, wanakuwa wamevaa mashuka mawili. Shuka limoja linakuwa upande wa chini kama msuli, na shuka lingine linakuwa upande wa juu. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo watu wakiyakamilisha, haya mavazi meupe wanayavua. Watu ambao mnawaona wanapita bado hawajavua haya mavazi, ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo wanakuwa hawajakamilisha katika ibada zao. Miongoni mwa hayo mambo ni kwamba inatakiwa mtu apige mawe, hasa ni katika ile siku ya Idi, ile siku ya tarehe 10. Watu wanaelekea, kuna sehemu inaitwa Mina. Katika sehemu ya Mina kuna sehemu inaitwa Jamarati. Ile siku ya Idi pale kuna viguzo vitatu. Sasa kile kiguzo kikubwa cha mwisho kile ndiyo pale watu wanapiga mawe mara 7. Baada ya watu kupiga mawe mara 7 pale, kama mtu alikuwa amefanya ibada ya hija ambayo inaitwa ni tamatu, alafu amechinja, sasa yale mavazi meupe anayavua. Akishayavua alafu anakuwa huru kiasi fulani, anaweza akavaa mavazi kama ambayo mnaniona nimevaa hapa. Mimi alhamdulillah nimekusha kamilisha ibada ambazo zinahusiana na yale mavazi meupe, ndio maana nimeyavua yale mavazi, nimevaa nguo za kawaida.
Na ambao mnawaona wanapita wamevaa mavazi ya kawaida, yani mtu kavaa shati, mtu kavaa suruali, mtu kavaa kikoi, mwingine kavaa kanzu, ni kwamba wamekamilisha ibada ambazo zinastahiki. Ndugu zangu mahujaji, sehemu hii ya Mina ni sehemu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu katika imani, alikuwa anakusanya sala. Sala katika sehemu za Mina watu wanakusanya. Mfano sala ya dhuhuri, muda wa dhuhuri ukifika, watu hawasali ya dhuhuri rakaa 4, hapana. Watu wanasali ya dhuhuri rakaa 2. Alafu wanasubiria mpaka wakati wa alasiri. Wakati wa alasiri ukifika, vile vile watu hawasali rakaa 4, watu wanasali rakaa 2. Zile sala za rakaa 4 4 hapa wanapunguza. Hata wale watu ambao wanaishi katika mji wa Makka lakini wamefanya ibada ya hija, inatakiwa wapunguze sala. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu mahujaji, watu wakiwa katika sehemu ya Mina wasionganishi sala, kwa maana adhuhuri na laasiri watu wanaisali wakati mmoja, hapana. Kila kipindi cha swala kinasaliwa kwa wakati wake. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na Mtume akawaambia masahaba ya kwamba khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, enyi masahaba zangu, enyi Waislamu, chukueni ibada zenu za hija kutoka kwangu. Kwa hiyo ibada ya hija, ndugu yangu Muislamu, inatakiwa uifanye kama alivyofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ili ibada yako ya hija iwe ni haja mabrura. Ni lazima uhiji, ufanye ibada ya hija kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndugu yangu haji, katika ibada yako ya hija ukifanya kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, fahamu ya kwamba ibada yako ya hija itakuwa katika matatizo, hutolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeyote atakayefanya ibada ya hija, man hajja, yeyote atakayehiji, falam yarfaq walam yafsuq rajaa min dhunubihi kayaumi waladathu ummuh. Allahu akbar! Angalia hii bishara ndugu zako katika imani, ambaye ametuambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man hajja, yeyote atakayefanya ibada ya hija, falam yarfus, hakusema maneno machafu katika hija yake, walam yafsuku, na wala hakufanya uchafu katika hija yake, hakuwatukana watu, hakufanya jidali katika hija, hakubishana na watu, hakuzozana na watu, hakuwakasirikishia watu, akafanya hija safi. Rajaa min dhunubihi kayaumi waladathu ummuh, anarejea nyumbani kwao, anarejea kutoka Makka kuelekea nyumbani kwake alikotoka. Ima alitokea Tanzania, ametokea Burundi, ametokea Kenya, ametokea Uganda, ametokea Somalia, ametokea Misri, ametokea Sudan, katokea Nigeria, sehemu yoyote katika ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala, akufanya vibaya katika hija yake, rajaa min dhunubihi kayaumi waladatu ummu, anarejea kama siku aliyozaliwa kutoka katika tumbo la mama yake. Allahu akbar, Allahu akbar! Angalia hii bishara ndugu zangu katika imani aliyotuambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Unamaliza ibada ya hija, unarejea nyumbani, huna dhambi hata moja, sawasawa na siku ambayo umezaliwa kutoka katika tumbo la mama, mtoto mdogo, huna dhambi hata moja. Hii ni fursa ndugu zangu katika imani, wataipata mahujaji ambao wamefanya ibada ya hija bila kufanya kasoro aina yoyote, wanarejea majumbani kayaumi waladatuhum ummahatuhum, kama siku ambayo wamezaliwa kutoka katika matumbo ya mama zao, hawana dhambi hata moja. Mtoto mdogo anapozaliwa, ndugu zangu mahujaji, Hana dhambi wala hajui kitu ambacho kinaitwa dhambi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akapiga mfano kwa haji ambaye atakayefanya haji yake vizuri. Ndugu zangu katika imani, haji yoyote ambaye anataka ibada yake ya hija iwe vizuri, Allah Allah ajitahidi katika ibada yake ya hija, afanye kama alivyofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hii ndiyo miiari, hiki ndiyo kipimo ndugu zangu katika imani. Mtu wa aina yoyote, haji wa aina yoyote, ukifanya ibada yako ya hija kama akili yako inavyokutuma, kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, fahamu ya kwamba ibada yako itakuwa na matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukijitahidi, ukifanya subra katika hija, wallah, hija ndugu zangu katika imani inatakiwa subra ya hali ya juu, subra ya hali ya juu ndugu zangu katika imani, subra ya jua. Wakati wa hija jua linakuwa ni kali. Subra ya njaa ndugu zangu katika imani, wakati mwingine chakula kinachelewa kufika. Subra ndugu zangu kutokana na zahma njiani. Yawezekana unatembea, ima unaenda jamarati kupiga mawe, au unaenda sehemu maalum miongoni mwa sehemu za ibada, unakutana na watu wanakukanyaga. Wakati wanakukanyaga wanakuumiza, unasikia uchungu. Inatakiwa ufanye subra. Bila subra utarusha ngumi kwa yule ambaye amekukanyaga. Wakati mwingine unatembea unaona mtu anakupiga, anakusukuma, anakupiga kibega. Haya yote ni mambo ambayo haji wa kike na haji wa kiume inatakiwa wafanye subra katika ibada ya hija. Ndugu zangu mahujaji, wakati mwingine unaweza ukapita, gari inapita, labda sehemu kuna maji, unaona maji yanakurukia. Huyo ambaye amepitisha gari yake hakukusudia kukurushia maji, imekuwa ni bahati mbaya. Haji inatakiwa ufanye subra kutokana na hii hali. Ndugu zangu mahujaji, tupo katika sehemu ya Mina. Ni sehemu ambayo inatakiwa mahujaji wasipotezi muda katika mazungumzo ya hapa na pale. Hapana ndugu zangu mahujaji, watumie hii fursa katika haya masiku ya kukaa Mina. Ni masiku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni masiku ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamekaa katika hema, wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala, walete takbira mbalimbali, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amewajalia bado wanaendelea wanakamilisha ibada za hija, ibada ambazo zinahusiana na hija, kuzidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mahujaji ndugu zangu katika imani wameshatoka sehemu ya Arafa, sasa wapo Mina. Unafika Mina, unaendelea unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, amekuwafikisha, amekujalia wewe haji wa kike au haji wa kiume kutoka katika sehemu ya Arafa kufika katika sehemu ya Mina. Endelea unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile haji, usiseme ya kwamba hapana, mimi Arafa nimeomba dua sana, kwa hiyo siombi tena dua. Hapana, hata sehemu ya Mina haji, endelea unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, endelea unataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Zile dua ambazo umeziomba sehemu ya Arafa, upo katika sehemu ya Mina, endelea unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akupe mwisho mwema. Hii ndiyo fursa kubwa ndugu zangu katika imani. Unaondoka duniani ukiwa na kalimati tauhidi ya la ilaha illa Allah. Hakuna neema zaidi ya hii ndugu zangu katika imani. Vile vile kuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akupe pepo yake. Allah kuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kujalie uwe ni miongoni mwa watu wa peponi. Na vile vile kuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na moto wa jahannam. Ndugu zangu katika imani, moto ambao ni mkali wa Islam, moto ambao wallahi alivyoueleza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, moto wa jahannam unatisha ndugu zangu katika imani. Kuna baadhi ya Waislamu Anapoambiwa na ndugu yake Muislam kwamba ndugu yangu acha kufanya maasi, ndugu yangu hili jambo halifai, ndugu yangu hili jambo ni sababu ya kuingia motoni, anasema bana, uona kila mtu na moto wake. La ilaha illa Allah. Moto Mwenyezi Mungu ni mkali, ndugu zako katika imani. Angalia namna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anavyouelezea moto namna ulivyo, na viwiliwili tulivyo navyo Waislamu, wanadamu, viwiliwili tulivyo navyo haviwezi vikastahimili moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana siku ya Kiyama wale ambao watakaobahatikiwa kuingia katika moto wa Jahannama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa viwiliwili vingine. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba angalia jino moja la mtu wa motoni, jino moja la mtu wa motoni ni sawasawa na mlima wa Uhudi. La ilaha illa Allah. Angalia ndugu zangu katika imani, jino moja la mtu wa motoni ni sawasawa na mlima wa Uhudi. Mwanadamu katika mwili wake, katika mdomo wake ana meno 32. Sasa jino moja ni sawasawa na mlima wa Uhudi. Sasa piga mahesabu, meno 32, utakuwa na kichwa cha kiasi gani ewe ndugu yangu? Halafu unaambiwa habari za Mwenyezi Mungu kwamba hili jambo ni sababu ya kuingia motoni, nasema kila mtu na moto wake. Hapana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema ya kwamba ngozi ya mtu wa motoni, ngozi ya mtu wa motoni ukubwa wake ni sawasawa na mtu ambaye amepanda juu ya farasi halafu akakimbia na ile farasi kwa muda wa siku 3. Ule ukubwa na ule umbali ndio ukubwa sawasawa na ngozi ya mtu wa motoni. Astaghfirullah, inatakiwa watu wamuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu mahujaji, tuendeleeni tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala istighfar. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Tutubieni ndugu zangu katika imani, katika makosa ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu, makosa ambayo tumekwisha mkosea Mwenyezi Mungu usiku na mchana, makosa ambayo tunayajua na yale ambayo tumekwisha sahau. Tusikati tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha wanadamu, anasema ya kwamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Enyi watu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, watangazie umma mzima, watangazie ulimwengu mzima ya kwamba ya ibadi, enyi waja wangu. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie watu wote, sio Waislamu peke yao, hata Mayahudi, Manaswara, wale wenye kuabudia mizimu, wale wenye kuabudia moto. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, mmefanya madhambi mengi, mmefanya shirki ya ajabu, mmeua sana, mmesema uongo sana, mmezini sana, mmeiba sana. La taqnatu min rahmatillah, msikati tamaa katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe madhambi yote, dhambi kubwa, dhambi dogo, dhambi ya shirki. Ikiwa mwanadamu anamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake. Innahu huwa al-ghafuru rahim, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio mwingi wa msamaha, ndio mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu mahujaji, mahujaji wa kike, mahujaji wa kiume, la naqnatu min rahmatillah, tusikati tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Allah anasamehe madhambi yote. Ndugu zangu mahujaji, Tutumieni hii fursa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tusamehe madhambi yetu ndugu zangu katika imani. Tuondoke katika ibada ya hija hali ya kuwa hatuna dhambi hata moja. Turejee katika majumba yetu, turejeeni majumbani kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu wanarejea majumbani kayaumi waladatuhum ummahatuhum, kama siku ambayo wamezaliwa kutoka katika matumbo ya mama zao, hawana dhambi hata moja. Hili jambo ndugu zangu la kufutiwa watu madhambi litapatikana pale haji amefanya subra katika hija yake, pale haji amejitahidi katika hija yake kufanya hija kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Haji akifanya haya mambo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi yake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu mahujaji, wanawake vile vile katika hija wajitahidi wao wanajistiri, wasi wanavaa mavazi ambayo ni ya kubana, ikawa ni sababu ya wanamume kuwaangalia mavazi yao wakawashawishi, wakawaingiza katika mtihani. Kuna baadhi ya wanawake wanaghafilika na hili jambo ndugu zao katika imani. Baadhi ya wanawake akitaka kwenda sehemu, unakuta mwanamke anapandisha nguo yake, miguu yake inaonekana. Hili ni jambo ambalo halifai. Mwanamke wa Kiislamu umebahatika kufika katika ibada ya hija, vaa nguo ambayo ni safi, nguo ambayo ni pana, sio nguo ya kubana, sio nguo ambayo inaonyesha maumbile ya mwili wako ukaja kuwaingiza mahujaji katika mtihani, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu wakina mama, ndugu zangu wakina mama mahujaji, mama zangu, bibi zangu, dada zangu ambao mmebahatika kuja kufanya ibada ya hija, muwe mnajistiri katika mavazi yenu na vile vile katika shungi zenu. Msi mnatembea vichwa vinaonekana, nywele zinaonekana, mashingo yako wazi. Hapana, mnapata madhambi. Tumekuja katika sehemu ya hija kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile wakina baba mahujaji wa kiume, kuna baadhi ya wanamume wanavaa ihram, lile shuka la chini linakuwa liko chini ya kitovu. Unakuta haji wa kiume kitovu kinaonekana, tumbo lote liko nje, alafu anapita mbele ya wanawake. Hili ni jambo ambalo halipendezi ndugu zangu katika imani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti, hapa katikati ni sehemu ya uchi. Kwa hiyo haji wa kiume, jitahidi nguo yako ya chini, izari yako, shuka lako liwe juu ya kitovu, tumbo lako lisi linaonekana. Hivi ukifanya hivi utakuwa umemfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile inawezekana ukatembea hali ya kuwa tumbo linaonekana, mwanamke anaona tumbo lako, anafitinika, anaingia katika mtihani. Sababu ni nini? Sababu ni wewe haji. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu mahujaji, mahujaji wa kike na mahujaji wa kiume wawe wanajistiri katika mavazi, wavae mavazi ambayo ni ya heshima, mavazi ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mavazi ambayo ukipita nayo mbele ya ndugu zako wanaona ya kwamba umevaa mavazi ya heshima, na wala usivai ile izari yako ikawa juu mpaka mapaja yanaonekana. Ni jambo ambalo halifai ndugu zangu mahujaji. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, hii sehemu ya Mina Waislam ni sehemu ya kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wachoke, sauti ziondoke kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walikuwa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala mpaka sauti zinakwisha, sauti zinakera, sauti zinaondoka, mpaka watu wanakoroma, sauti imemalizika kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo ndugu yangu haji, usioni ubakhili katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hii dhikri ndugu yangu mahujaji, mahujaji wa kike na mahujaji wa kiume, mara kwa mara tuzidishe haya maneno, tuzidi tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wachoke kwa ajili ya la ilaha illa Allah, choka kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia ndugu zangu mahujaji, kwa kweli mazungumzo ya pembeni tuyaache katika mahema. Mazungumzo ya nyumbani ndugu zangu mahujaji tuyaache. Tukimaliza ibada ya hija tutaendelea na mazungumzo yetu ya nyumbani. Unakuta mahujaji wametokea Afrika, wanafika sehemu ya ibada, yale yale mazungumzo ya nyumbani ndio wanayaleta sehemu ya ibada. Haya ni mambo ambayo hayafai ndugu zangu mahujaji. Inafikia mpaka wengine mambo ya vyama vya siasa vya nyumbani wanavileta sehemu za ibada, sehemu za hija. Ni mambo ambayo hayafai ndugu zangu mahujaji. Mambo ya siasa ni nyumbani, mambo ya siasa na sehemu yake ndugu zangu katika imani. Unakuta baadhi ya mahujaji mambo ya mpira, la ilaha illa Allah, mambo ya mechi wanayoleta sehemu ya hija ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo halifai, haliridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi sehemu za Mina ndugu zangu katika imani, haya masiku yaliyobaki ya ibada tuyamalize katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuondoke katika ibada ya hija tupate zawadi ambayo ameisema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba man hajja falam yarfath walam yafsuq raja min dhunubihi kayaumi waladatuhu ummuhu. Hii ndiyo fursa ambayo inatakiwa kila haji aibebe katika kichwa chake, kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayehiji alafu akufanya uovu, akuleta jidala, hakujadiliana na mtu, hakuzozana na mtu, hakumtukana mtu katika hija yake, anarejea baada ya hija kana kwamba ni siku ambayo amezaliwa kutoka katika tumbo la mama yake, hana dhambi hata moja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie mahujaji wote wa kike na wa kiume waondoke katika ibada hii ya hija katika sehemu hii ya Mina, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe madhambi yao yote. Mwenyezi Mungu wasamehe mahujaji madhambi yao yote. Ya Allah, wasamehe mahujaji madhambi yao yote, wale ambao walikosea katika ibada za hija. Mwenyezi Mungu wasamehe madhambi yao. Mwenyezi Mungu, wale ndugu zetu ambao wamefunga siku ya Arafa, ya Allah wasamehe madhambi yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe kila la kheri. Ya Allah, tuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu tufishe alikuwa ni Waislamu. Ya Rabbi, tufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu wanusuru Waislamu walioko mashariki na magharibi, kusini, kaskazini, wale ambao wanasumbuliwa na vita. Mwenyezi Mungu wanusuru katika vita vyao, wape faraja Mwenyezi Mungu. Na wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu waondolee maradhi ya Allah katika viwiliwili vyao, na wale ambao wana shida ya Allah wakidhie shida yao kwa rehema zako ya Karim, innaka ala kulli shay'in qadir. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا. إن شاء الله Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana tena katika vipindi vinavyokuja. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.